Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimeokoka, nampenda Yesu. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mgeni, karibu sana mgeni wetu. Mungu akubariki sana na uendelee kukuja. Tunakukaribisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawashukuru wale ambao tulienda kwa mkutano wa section Voi. Mungu akaweze kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu akaweze kuja, tumpigie makofi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wetu unaweza tusalimia, tujue tu jina na mahali umetoka, na Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama utaniona nikimbie tu. Haleluya.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Yeye ndiye kimbilio katika maisha yangu. Kwa majina naitwa Winnie. Natoka maeneo ya Ukambani.
Amen. Karibu sana.
Endelea kuwa pamoja.
Amen. Karibu sana. Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi anapoenda kusimama kuleta neno lake. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ninafurahi sana na kushukuru sana kwa sababu ya Mungu na nyinyi pia, jinsi ambavyo mlivyo na Mungu vile amewatunza. Ilikuwa jambo zuri sana kuwa na nyinyi pale kwenye ule mkutano, kama vile mchungaji alivyosema, karibuni katika nyumba ya Bwana. Amen. Huyu dada yetu ushawahi kutusalimia kweli? Si tutafurahi sana ukitusalimia jamani. Unaweza kutusalimia hapo ulipo? Inawezekana hiyo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Judith.
Nduthi.
Judith.
Judith. Okay.
Naishi hapa.
Naishi hapa. Kuokoka bado? Okay, sawa sawa. Karibu katika nyumba ya Bwana. Sasa tuende kwenye neno la Bwana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Yeah, Judith nilimuona wakati wa mkutano pale, alikuwa ananyosha mkono wake aokoke, lakini mkono ukawa mzito. Muona ananyosha kabisa, lakini Elima anamwambia hapana, hapana. Lakini unaweza kukataa sasa, ukasema ukakata hiyo kamba na ukaamua mimi naokoka. Kwa hiyo usikubali tena kushushwa mkono. Nilimwona hata mtumishi aliyekuwa na huduma alimuona Judith anainua mkono, anaposema wale anataka kuokoka aje, anainua mkono lakini unakuwa mzito. Lakini najua Mungu anampenda, ndio maana amemleta kanisani na amekuwa akija. Kwa hiyo Judith, karibu kanisani na karibu katika ufalme wa Kristo Yesu. Anakupenda sana, anabisha mlangoni mwako. Utakapoisikia sauti yake na kufungua moyo wako, kumfungulia, ataingia ndani ya maisha yako. Kwa hiyo fanya mpango wa kumfungulia ili aweze kula pamoja na wewe na wewe ule pamoja naye. Karibuni sana. Katika Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 8 inasema hivi: akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake nani? Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia walisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Huyu ni Paulo Anaingia katika sinagogi akifundisha na kuhubiri habari za Injili ya Kristo Yesu, akiwa na upako na nguvu nyingi sana. Lakini pamoja na kuwa na hiyo hali, kulikuwepo na upinzani. Ukiendelea kusoma kwenye mstari wa 11 utaona jinsi Paulo alivyokuwa ni mtu wa aina gani. Na mchana wa leo tunataka kujifunza kuhusu kujulikana, wewe kujulikana. Sasa kujulikana inamaanisha kwamba mtu anapokujua anaweza kueleza wewe ni mtu wa aina gani. Kujulikana. Sasa alijulikana hivi Paulo kwenye mstari wa 11, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa mtu wa aina hiyo, aliyeogopewa kiasi cha kwamba nguo alizokuwa nazo akiziacha mahali zimebeba ule uwepo wa Mungu. Alikuwa ni mtu aliyetembea na Mungu sana kiasi cha kwamba hata mavazi yake ungewekelea mtu, pepo zinatoka kwa nguvu na uwezo huo, pasipo hata kukuombea. The anointing katika garments zake zilitosha kufanya mambo. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa. Hiyo ndio habari ya ufalme ulivyo. Pande zote kuna hali ya kujulikana. Kuna wale waliojulikana kwa upande wa giza na kuna wale wanaojulikana katika upande wa nuru. Hizi ni falme mbili ambazo zinakutana hewani, zinakutana katika ulimwengu wa roho, zinakutana angani, wanaogopana. Lakini aliye ndani yetu Kristo Yesu anaogopewa na ufalme wa giza. Wale wa ufalme wa giza huwa wanatamani sana kujulikana, ila kujulikana kwao huwa kunajulikana kwa wale wasio na Kristo Yesu, ndio wanatambulikana huko. Lakini wakija kwenye himaya ambayo Yesu anatawala, wao si kitu. Lakini kuna hali ya kujulikana ambayo tunataka tuione. Sasa Paulo, imesemekana hapa, Mungu alifanya kwa mikono yake miujiza ya kupita kawaida. Yaani alijulikana hivyo, watu wakamfahamu ya kwamba huyu sio mchezo. Alikuwa mhubiri mkali sana, nguvu zake zilikuwa za kueleweka, akajulikana. Pamoja na kujulikana, ng'ambo ile nyingine pia hawakukosa kujijulisha. Tunaambia kwamba akaingia ndani ya sinagogi Paulo huyu, akaona, akaonena na kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, mstari wa 8, akahojiana na watu na kuwavutia ama kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu, kama vile tunasimama katika krusedi na kuwavuta watu wajue ufalme wa Mungu. Lengo la mkutano wa Injili ni moja, ya kwamba kuwavua watu kutoka bahari ya giza na kuwaingiza katika uzima wa milele, kwa sababu Yesu alisema, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Watu hao wanavuliwa wakiwa wapi? Wanavuliwa wakiwa baharini ya lindi la dhambi, wanatolewa pale. Tunapenda kuimba na kusema nimetoka mautini kuingia uzimani. Kwa hivyo watu wasiookoka wako katika mauti, wanalewalewa katika dhambi, wanatumika katika ufalme wa giza. Lengo la Mkristo anapookolewa na kazi aliyopewa ni kuwavua hao na kuwatoa kwenye ile bahari, kuwatoa kwenye ile giza na kuwaingiza kwenye uzima wa milele.
Ndio maana ninaongea na binti yangu asubuhi ya leo ya kwamba asiendelee kukaa katika ulimwengu huo, aruke ng'ambo hii ingine, asiendelee kulewalewa katika ng'ambo ile ingine, kwa kuwa hakuna uzuri ulio pale. Lakini ndani ya Kristo Yesu tunapovuka na kuingia humu, tunakuwa na uzima tele tele. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ndio kazi Paulo alikuwa akiifanya. Anaingia ndani ya masinagogi, sinagogi la Wayahudi ambao walikuwa wameloa dini, wameloa mafundisho ya dini yao, wakikataa Injili. Akaketi na wao, akihojiana na wao na kuwahubiria, na wengine wakawa wanaelewa wanavuka, wengine wanaelewa wanavuka. Na kama vile tunasimama pale tukihubiri Injili, kunao huwa wanasikia na kuelewa kwamba hivi niko gizani, niko hatarini, inanipasa kuingia katika nuru, inanipasa kuvuka na kuingia katika uzima. Ndio unaona ukiuliza wangapi wanataka kuokoka, kunao wanaotoka wanasema nimeelewa, ninaamini, nimeamini, nimeiamini Injili, nataka kuokoka. Lakini humo humo umehubiria wote kwa sauti kubwa wakasikia, lakini kuna wengine wanaamua hawataamini. Sikia vile maandiko yanasema hapo hapo tuliposoma. Akaingia ndani ya sinagogi, mstari wa 8, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu. This guy is preaching, akihojiana na watu bila kuchoka. Sisi tumeenda crusade mbili tu na tusichoke. Tunaelewana eh? Tulisema mwaka huu wote na kuichapa hiyo kazi, kuendelea kuwaambia watu injili ya Kristo Yesu. Wakakaa pale miezi mitatu akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Jamani, vukeni huku kuna uzima, njoni huku kuna uzima, msikae kwa shetani atawaangamiza. Mstari wa 9, lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini. Na si hivyo tu, inasema hata wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Kwa hiyo hapo unahubiri, sio wote watakaokubali. Kuna wale wanaoelewa na wanaelewa ile hatari, wako ndani na wanaamua kutoka. Lakini tunaambiwa humo humo kulikuweko na watu walikataa. Usishangae wakati unapohubiri Injili kuna watu wanapinga tu, kuna watu wanapinzani tu. Haikuanza leo, hiyo ni nature ya ufalme jinsi ulivyo. Kuna wale wanaokubali na kuna wale ambao kwao hauonji vizuri, wanaukataa. Na hata baada ya kukataa haitoshi tu, pia wanatukanana. Kwa nini wanatukanana? Ni kwa sababu hizi ni falme mbili zinapingana. Umeenda kuingia kwenye eneo alilolimiliki yule mwizi, ameteka ile sehemu. Wewe hujawahi kusikia mtu amegrab land na ameanza maendeleo yake na ile sio sehemu yake, na ameshika kabisa, na kumtoa pale inakuwa shida, mpaka mng'ang'ane naye, mfuatilie kabisa, mpaka muonyeshe vyeti ya kwamba hapa wewe umenyakua, si kwako, ndio aweze kutoka. Bila hivyo atawashinda nguvu. Ni mwizi amekuja akakaa, na usipokuwa na document za kujisaidia pale hauwezi kumtoa. Ndivyo alivyomiliki, ndivyo shetani alivyo, ni graba. Anakuja amegrab eneo na anaamua hili natawala ni la kwangu. Kwa hiyo wewe unapokuja na kuambia jamani, hapa panastahili kuwa kwa Yesu, yeye anakuwa na upinzani na inabidi mng'ang'ane naye ili kuweza kumnyang'anya wale mateka, kumwambia kwamba watu hawa ulioshika sio mali yako, lazima uachilie. Farao tunamuona anang'ang'ana na watu pale Misri wasio mali yake. Ukisikia maneno ya Mungu anamwambia let my people go. This is God speaking. So that means Israelites hawakuwa mali ya Farao, walikuwa mali ya Mungu. Mungu hamuombi Farao, naomba unisaidie na hao watu. Anamwambia Farao, let my people go.
Kwamba wewe umeshika hapo watu wasio wako, hao ni wangu, you have to let them go, you have to let them come and worship me. Hawastahili kuwa hapo. Unawatumikisha kuabudu miungu, unawatumikisha kuabudu vinyago. Hawastahili kuabudu miungu, wanastahili kuniabudu mimi. You have to let them go and come and worship me, their true God. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa, hiyo ndio kazi tunayofanya. Tunapoangalia binadamu tunaona jamani, wanatumikishwa katika vitu visivyostahili, wanatumikishwa kuabudu vitu visivyowasaidia, wamezoezwa wakaiona kama kawaida kabisa. Na humo humo wanazaliwa watoto wanashika hiyo desturi, wanaona ndivyo tunavyostahili kuenenda. Panastahili patokee mtu atakayewaambia jamani, hivyo mmepotea. Nyinyi si mali ya huyo mtu mnayetumikia, mnastahili kumrudia Baba aliyewaumba, anayesema ya kwamba roho zote ni mali yangu, hakuna roho hata moja ya shetani. Kwamba hapo mmefanya kutekwa. Huyo shetani anayedai ya kwamba nafsi hizo ni zake, mpaka mtu anasema nimeiuza nafsi yangu kwa shetani. Ukisikia neno kuuza, ina maana kwamba haikuwa yake. Wewe ambaye unayeuziwa kitu sio cha kwako, maana mali yako huuziwi, unakaa tu nayo. Lakini mtu anasema vizuri, nimeiuza nafsi yangu kwa shetani. Yaani unaelewa vizuri, hii nafsi yangu si yake, lakini nimeingia katika mkataba na yeye, kuna vitu nitatekeleza mpaka hatimaye animiliki kabisa, niwe mali yake. Na mtu kama huyo kumjia Kristo ni neema ya Mungu itakaye kuhusika. Hapo ni kati ya Yesu mwenyewe na ule ufalme kumtoa yule mtu pale, yule ni mwizi. Sasa upinzani unakuwepo, ni vyema kujielewa sisi wateule wa Bwana tunaishi katika ulimwengu wa aina gani. Imani hii ya wokovu ambayo tunayoizungumzia ina maana gani? Kwa sababu sasa hivi makanisa yako ya aina mbalimbali, kunao wanaokaa kanisani kama tu kujisajili katika chama fulani tu uwe mwana kanisa. Lakini tunaposema habari za ufalme wa Kristo ni vita, ni vita. Kuna malengo tuko nayo. Haleluya. Kuna malengo tuko nayo, malengo ambayo kuyatekeleza hatuachiwi tu bure mezani tuokote, bali tunapigana ili tuweze kunyakua na kuviweka vitu sawa. Kwa hiyo Paulo anaingia katika sinagogi akijua hawa wamepotea na ninataka, nimetumwa kwa ajili yao niwajulize habari za kweli. Anahubiri under the Holy Spirit akiwa amemjaa hivyo, lakini kuna wengine pale ambao wamejawa na roho ya ng'ambo ile ingine, wao wanapingana na hata wanatukanana, wanasema hatutaki hiyo mambo yako, hiyo uongo kabisa, uongo, hakuna chochote, na wanatukanana. Wengine wameajiriwa katika miungu ile inayohusika pale. Unakuta kuna eneo ambalo watu walikuwa wanamwabudu Mungu Artemi, wanachonga visanamu na ikawa ni biashara kubwa sana, ya kwa sababu sasa wanaabudu ile miungu na sanamu zile zinastahili kuchongwa. Wale wachongaji wa kuchonga zile miungu walikuwa ni biashara nzuri, lakini injili ya Kristo Yesu ilipofika pale, biashara ikaharibika, kwa sababu watu hawaji tena kuchukua miungu, hawaji tena mtu akishaokoka, akishamjua Mungu wa kweli, hana haja tena ya sanamu, haendi kuchongewa. Kwa hiyo jamaa wa kuchonga sanamu anasema sanamu zimelala hapo bwana, leo sijauza. Sanamu haziendi, sanamu haziendi. Wakaona kwa sababu haziendi, kwa sababu kuna crusade inaendelea pale na wengi wameokoka, hawaji tena, hawaabudu huu Mungu wetu. Na watu wanakuwa wakali, wakasema tunataka tujue kwamba Mungu wetu huyu ndio wa kweli. Wanawapinga wale wahubiri wa Injili kwa sababu wamekuja kuharibu biashara na lingine wamekuja kuharibu jina ama imani kwa sanamu yao. Kunao watetezi wa ng'ambo ile ingine ambao nao pia lazima tupambane nao. Sasa ili uweze kupambana nao lazima uweze kujulikana, uweze kueleweka. Baadhi verse 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo Wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hawa ni wapunga pepo. Kuna tofauti ya kupunga pepo, to appease the demons, na kuzitoa. Kuna shule moja ilipagawa na pepo na wanafunzi wakawa na vituko vingi sana, alafu wakaenda kuita viongozi wa dini nyingine ambayo sio ya Yesu. Wakaja pale na taratibu zao na vituko vyao na mambo yao, alafu wamefundishwa jinsi ambavyo wanaweza kutuliza majini, kutuliza pepo, kuzipunga. Sasa wanakuja pale wanafanya matambiko wao, wanafanya kuzituliza ziache kusumbua. Kwa hiyo wanakuja wanachinja pale. Kuna namna waliofundishwa, mkitaka hizi pepo zitulie, mnazifanyia kile zinaitisha, alafu mnazitimizia ziache. Ndio kupunga pepo huko. Kuna wengine wanaendewa kupungiwa pepo, wanatuliziwa pepo. Ukisikia mtu anaenda kwa mganga, amekuwa akisumbuliwa na hali fulani, hali fulani, akapelekwa kwa mganga, hali ile ikatulia, yule mtu hajasaidiwa, badala yake ile pepo imetimiziwa inachokitaka na imetulia ndani ya huyo mtu, haimsumbui tena. Sasa sivyo ilivyo katika Kristo Yesu. Hatupungi pepo sisi, tunazitoa. Bwana asifiwe. Mwokovu anazitoa, to expel, to exalt, watoke, sio kuzituliza. Kwa hiyo wao kuna watu ambao kazi yao ilikuwa ni kupunga pepo, wanaitwa mahali wanazipunga. Sasa wanaendelea kupata sifa. Ukiona pepo zako zimekutatiza, unamwita, anakuja na kuwapatia maagizo vile utafanya watulie hawa, na unafanya. Sasa anasema asante, huyu ametusaidia, mganga mashuhuri, hatusumbuliwi tena. Hamsumbuliwi sio kwa sababu wametoka, lakini wametulizwa, wamepewa kilicho chao wasisumbue, lakini wamo humo. Siku kitaisha kile kitu watainuka tena. Ili sasa hiyo sio utatuzi wa shida hiyo. Sasa kulikuwepo hapo, tunaambiwa baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, wao nao ni wapunga pepo, walikuwa wanatumika sana. Walikuwa wanatumika sana. Kijiji kama hiki mnakuwa na mpunga pepo wenu ambaye pepo zikiinuka basi mmecheza mwazindika pale, zikakuja zikapagaa watu, mnaagizwa tu, ukitaka watulie nenda utafune sabuni, itaacha hii hali. Kimbia dukani unatafuna sabuni, basi unatulia, unaenda zako nyumbani. Hiyo pepo ilikuwa kali, lakini nimekimbia mara moja, nashukuru ile duka nimekuta iko wazi na nikatafuna sabuni imetulia. Wewe unaenda zako nyumbani unasema nimeijulia, lakini mwazindika lazima nicheze. Nikienda nikicheza nikicheza, wakati mwingine sabuni inakataa, inabidi unywe mafuta ya taa. Yeah, wamefundishwa mkianza kucheza hii ngoma na mambo yaharibike, pepo zikiwazidi nguvu, kimbilia mafuta ya taa mara moja. Wapunga pepo na maushauri yao namna hiyo. Sasa walikuwa design hiyo. Sasa walipokuwepo wakaona jinsi Paulo anavyo deal na zile demons, anavyodeal na wale mapepo, ya kwamba huyu hawa Paulo, hawa kina Paulo kuna njia nyingine wanaitumia. Sisi kuna vile mpaka tufanye taratibu fulani tupunge hizi pepo, lakini yeye ninaona kwa jina la Yesu zinatulia. Wao wanafikiri zimetulia, kumbe ndio kule kutoka sasa. Sasa wakaona hii ni njia nyingine ya kudili na mapepo. Kwa hiyo akasema okay, tumewasikia wanazipungaje, wanazitoaje? Wanasema tu kwa jina la Yesu, alafu zinatoka. Sema okay, next time nikutana na mapepo I know what to do. Hii ni njia tena, hii inaona haisumbui sana, unatamka tu na zinaenda. Hawakujua gharama ile kina Paulo wamelipa na wao ni watu aina gani. Sasa walipokutana na mtu aliyopagawa na pepo, wakasema wacha tutumie hilo jina tumeona Paulo akitumia. Kwa hiyo nao ni wapunga pepo, wakajaribu. Bwana asifiwe. Wanasema hapo wakajaribu, yaani ni kitu sio chao, wakasema let's try. Hii ni mpya, wacha labda zitatoka vile wanavyo, wacha na sisi tujaribu. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu. Ilikuwa ni kazi, ni shughuli yao kudili na watu wenye pepo, lakini this time wanataka kutumia jina la Yesu. Uweze kutapeli Yesu bwana, uweze kumtapeli Yesu. Utumie jina lake kujiendeleza.
Unajua Yesu kama angekubali ingekuwa mojawapo wa mbinu anazozitumia kujifaidisha. Na Yesu ana wivu sana na jina lake, ndio maana ukaambiwa usilitaje bure jina la Bwana. Unakumbuka hiyo amri? Yes, usilitaje jina la Bwana bure, sio mchezo, halichezewi namna hiyo. Sasa Yesu akaangalia, pamoja na kwamba alisema nyakati za mwisho kutakuwa na watu watakao kuja kwa jina langu, watafanya miujiza kwa jina langu, lakini hapo akasema ili jina langu wanataka kulivuruta, kuliingiza kwa matope, lazima nilitetee. Sasa hakukubali jina hilo liwasaidie, na badala yake wakainukiwa. Sasa nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hivyo ndio walivyosema. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa ama Skeva, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Kulitumia vibaya jina la Bwana. Alafu kitu kimoja nakiona, kumbe hata shetani hapendi matani. Hapendi jokes, hapendi matani. Yaani sisi tunajua hapa kuna adui, kuna jeshi la kweli ambalo likija hatutambi, lazima tuyeyuke, nguvu zake zinatushinda. Alafu panakuja jamaa moja fake, amevaa nguo za kijeshi na si jeshi, na bunduki ambaye ni toi, anafananisha. Akasema hii sasa ni jokes, haya tutaonyesha tupende matani. Kumbe hata mashetani wanajua haki zao, wanaweza kukurarua. Sasa wakasema oh, sasa hatutaniwagi sisi. Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Walianza na nani? Na Yesu. Yesu namjua na Paulo namfahamu, ninyi ni kina nani? Kwa nini hawakuacha tu vile jina limetajwa na iyeyuke hivyo, ama waache tu? Hapana, wataka wafundishe lesson ya kwamba next time hamtakuja hivyo. Hatutaniwagi sisi, tunajua haki zetu, tunajua vile tunavyo operate katika ulimwengu wetu, na ndio mtu aje kuingia katika himaya yetu lazima ajielewe. Kwa hiyo usiende kujivalia magwanda ya jeshi huko, ukija kututisha nayo mambo yatakuharibikia. Kwa hiyo jamaa wakachukua silaha ambazo haziwahusu. Yaani yeye si jeshi, lakini amejivika nguo za jeshi na ana bunduki inayofanana na bunduki na ni toi. Alafu unamwendea mhalifu, akaiona akajua hii ni fake, hapa hakuna mtu, tunataka vita kamili. Yaani kumbe hata wao pia hawapendi matani, hawapendi michezo. Kwa hiyo akasema, kwa kuwa mmejileta, tunajua Paulo tunamjua, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ninyi hatuwajui. Pamoja na kwamba nyinyi mko upande wetu, lakini hamtatuletea huo mchezo. Yaani unaona hawa, ili ni pepo inaongea na hawa ni wapunga pepo wanaongea. Of course wanafanya kazi kwenye ufalme mmoja, lakini hawakutaka hiyo michezo. Wakawa discipline, next time msirudie, msijikujie hivyo. Tunataka kupambana na mtu halisi. Kama ni Paulo sawa, kama ni Yesu sawa, lakini sio mtu aliyejivika jina hilo akuje. Inasemekana ya kwamba walikuwa saba, alafu huyu bwana mtu mmoja akawarukia wawili akawaweza. Yaani nyinyi wanaume wawili mnawezwa na mtu mmoja, na wakawashughulikia mpaka wakatoka hapo, nguo zimeraruka, wako uchi na pia wamejeruhiwa. That is how fierce demons can be. Yaani mapepo kama huna Yesu, ndio wakati mwingine inakuwa hatari sana, wakati ambapo kuna vita vya kiroho vinavyoendelea, mapepo watu wanaomba ama watu wanakemea mapepo, wanatoa mapepo. Ni hatari sana kama we hujielewi kukaa hapo mashetani wakitolewa.
Yaani ni vyema kupata kujua katika ulimwengu wa roho kunaendelea namna gani. Kama demons zinatolewa ndani ya mtu, Biblia inaongea vizuri ya kwamba zikitoka huwa zinatafuta mahali pa kwenda kuingia, na hata zikikosa kabisa zinarudi pale pale. Sasa wewe fikiria kama wewe zimetolewa hapo, unafikiri zitaenda jangwani? Kama wewe uko hapo empty, zinakuingia mara moja. Hazitakuwa na muda kwamba niende jangwani. Ukiona zinaenda mpaka jangwani huko, yani zimeangalia hapa zikaona we, hapa ni jeshi kamili, hapa ni waokovu, hapa ni watu ambao waliomtafuta Bwana, waliotembea na Mungu. Ni vyema kanisa kuwa lenye nguvu na uwezo, sio pasta tu, lakini kanisa lenyewe wawe ni mashujaa, ya kwamba pepo ikitolewa kwa mgeni tu hivi, ikijaribu kutua tua inakosa, na inajaribu kutua kwa Gertrude inaona we moto, inajaribu inaona inabidi itoke, apakaliki. Yani kanisa lote liko hai. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana imezungumza barua zilizokuwa zinaandikwa, kuna kanisa mojawapo limeandikiwa likaambia kwamba muna jina lililo hai lakini mumekufa. Kanisa limeandikiwa namna hiyo. Sasa liko kumbe kanisa linaanza kuwepo na mbele ya watu kabisa inajulikana kuna kanisa pale, hata watu ndio wale wanatoka kwa ibada, wametoka kwa ibada, lakini kumbe ni kanisa lililokufa. Sasa Yesu Kristo anazungumza ama Biblia inaongea ya kwamba amka wewe usinzaye, ufufuke kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangazia. Ifike mahali ambapo kanisa lijielewe tuko hai ama tumekufa. Kama likijua limekufa, inaambiwa uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yale yaliyofifia, yanayotaka kufa, uyafufue. Kanisa liamke, kila mmoja kibinafsi aamke na kusema hakuna kuishi katika kufa tena, tunaamka tuwe hai. Tunapokuwa hai sote, pepo halitakuwa na mahali pa kutua, kwa sababu kila mahali panawaka moto. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tuondoke katika utoto wa kubebwa na mchungaji. Leo kuna watu wengine ambao wanasifia tu mchungaji wao ni powerful, mchungaji wao anaomba, mchungaji wao anakemea, tunapona pale pastor akituombea. Tutoke katika utoto huo na kusema ya kwamba mimi kibinafsi nataka kujulikana. Sasa sikia, pepo zinaongea. Kumbe unavyokaa hivi unajulikana. Kuna vile ambavyo you don't matter at all. Yaani we si mtu. Ukisikia pepo inasema Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ni kwa sababu kuna vitu huwa wanafanya katika ulimwengu wa roho kiasi cha kujulikana. Kuna mambo yanafanya mtu kujulikana. Haleluya. Kuna mambo makubwa katika ulimwengu wa sasa wanaita celeb, yani hiyo ni katika ulimwengu wao, lakini anajulikana. Unasikia ikisemekana fulani anakuja Voi, watu wanajua, wanakimbia, ni mtu anayejulikana. Kwa nini anajulikana? Ni mwimbaji mashuhuri, anajulikana hivi, ni footballer mashuhuri, anajulikana ni yani, anajulikana. Kuna mambo anayofanya yaliyopita wanadamu wa kawaida. Ukiwa katika level na binadamu wale wengine, no one cares to know you. Haleluya. Lakini utapofanya vitu vilivyopita kawaida, unajulikana. Tumeambiwa pale ya kwamba katika mstari wa 11 Mungu akafanya kwa mikono ya nani? Ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Ina maana kwamba kuna miujiza ile watu wamezoea. Kwa hiyo ukifanya kitu cha kawaida hakuna mtu anaona kwamba angalie. Kama mko pale uwanjani na unatembea tu unafanya hand walking, hiyo haishangazi mtu, sababu hiyo ni PE, ni vitu vya kawaida, no one really cares, hakuna kitu cha maana anaangalia. Watu wanataka kuona vitu extraordinary. Sasa Paulo akajulikana kwa jinsi hiyo katika ulimwengu wa roho. There are those things that he was doing ambazo zilimata katika ufalme wa giza kiasi cha kujulikana. Sasa tunaongea juu ya kujulikana kwa sababu una impact katika ulimwengu wa roho. Umeokoka ndiyo, lakini unaweza ukawa kawaida, hauonekani katika rada ama haufanyi chochote kinachosumbua. Na unajua hiyo ndio mbinu ambayo adui anatumia Kuhakikisha kwamba kila eneo watu wafanyike wa kawaida, wasisumbue anga ya yule mtawala wa anga anayeelezewa katika Biblia. Amekuja akaitawala anga na akafanya kuwa yake, na anybody who rises to come against the atmosphere yake anajaribu njia iwezekanavyo aweze kumnyamazisha. Makusudi makubwa ya adui katika eneo lolote lile ni kuhakikisha makanisa yamenyamazishwa ili asiweze kujulikana. So unakuta katika eneo hili, kwa sababu wenyewe wameitamalaki anga kwa uwizi, kwa kuiba, na amepewa hiyo, anatumia nguvu za kule kuzimu kuhakikisha they silence the church mahali popote ilipo, na kama litakuwepo libaki tu congregation ya taratibu za kawaida tu za dini, kuimba na kutoka na kwenda zenu, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna kitu. Sasa angalia these demons wametaja watu wawili, that Jesus I know and Paul I know, but who are you? Hawa wana wa Skeva hawajulikani, hawajulikani. There's nothing they can do in the spiritual realm. Hakuna kitu wanaweza fanya, so hawajulikani. Ukisikia pepo zinasema we nyinyi ni kina nani, si kwamba wameingia huo mtaa hiyo, no, wanamaanisha katika anga, you are nowhere to be seen, you are not a threat. Hawe si tishio. Sasa tuko eneo hili na tunataka kutiisha hili eneo. Je, tunajulikana? Je, wewe unajulikana? Pepo inaweza kusema nini juu yako? Unanielewa eh? Unaweza kusema sijali kile pepo anasema, sijali. No. Hata Yesu akauliza, je, watu husema mimi ni nani? Walitaka kujua anajulikanaje. Anajulikana kwa njia nzuri? Anajulikana kwa njia gani? Kuna mtu amejulikana kwa ubaya, kiasi kwamba ukija kusema Bwana asifiwe hivi, watu wanashtuka. Ati Bwana asifiwe, kwani ameokoka huyu? Kulingana na vile wanamjua. Unakuta kwenu huku ni mhubiri mkubwa, lakini wachawi wanamjua huyu. Tunakutanaga kwenye vikao vile, tukenda kutafuta nguvu, tunakutana na wachungaji huku. Wachawi wanaelezea wale wanaoenda kuchukua nguvu huko, wanaofanya ziara katika vilinge huko, wanasema huko pia tunakutana na watu wanaojiita wachungaji, wameenda kutafuta nini? Nguvu. Na inakuwa jambo la kustajabisha sana. Wanaosema pale tunawapa power, wakitaka kukuza makanisa tunawapatia nguvu. Lakini hao si wachungaji wa Kristo Yesu, hapana. Ni wachungaji wa kivyao, ni wale walisemekana watakuja. Kwa hiyo isije ikakuchanganya kusema kumbe kanisani pia kunaweza kutumika nguvu za giza. Ni yale makanisa katika alama za mabano. Unanielewa eh? Maana kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Hao wako na Yesu alizungumzia, na ndio siku moja nikasema kwamba alijitaja Yesu, mimi ni mzabibu wa kweli. Ina maana kuna mizabibu mingine ya uongo itakuwepo. Anaposema mimi ndiye mchungaji wa kweli, kutakuwa na wachungaji wa uongo. Anaposema ya kwamba kutakuwa na manabii wa uongo, watakuwepo wa kweli. So kwenye dunia hii tupo. Kwa hiyo aendaye kwenye kuchukua nguvu za giza sio mchungaji aliyeteuliwa na Kristo, ni mchungaji wa kivyake. Kwa hiyo anakuwa na kanisa eneo fulani, na tatizo ni kwamba wanaoshiriki pale hawana habari. Kwa hiyo katika ulimwengu wa rohoni, wachawi wanamtazama tu, anacheka, anasema yani ile ni kanisa eti. Wanacheka, tunamjua huyu mtu, tunakuaga naye, ni mwenzetu huyu. Sasa hiyo ni aina moja ya kujulikana. Ndio maana wakati mwingine hao waliraruliwa, wao waliraruliwa mavazi wakajeruhiwa, na kuna wengine wakijaribu kutoa pepo, pepo zinaongea ndani ya yule mwenye kutolewa, anasema sasa wewe unatutoa na wewe ni mwenzetu. Yaani tunakufahamu, tunakutanaga wapi, wewe ni mwenzetu, unajulikana. Hebu fikiria kwamba unavyotembea mama, unajulikana, unaonekana vizuri tu, na wanaweza kukuelezea wewe ni mtu aina gani. Paulo hakuwa hapo, lakini wenyewe wanatoa ripoti. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na anaendelea na shughuli zake. Kumbe unavyofanya operation zako, Katika ulimwengu wa roho unajulikana vizuri, huyu hatumwezi na huyu tunaweza kumfikia. Wanaiandama nyumba yako, wanajua kwa nani tunaingia kwa urahisi, tunamjua mpaka kwake vile kulivyo, na tuna hivi ndivyo jinsi tunaingia. Na kwa mwingine anasema kwa Mwadime pale ni moto, tumetumwa mara kadhaa pale tumeshindwa, twamjua yule anaomba sana. Huyo ni Mkristo. Na hiyo ndio ufalme wetu. Haya sio mambo ya watu wengine, ndio mambo ya watoto wa Mungu. Yaani kama hatufikii hapo, basi tunaishi vibaya, tunakuwa wenye kushindwa, hatuna kufaulu, tunaishi tukiwa tumewatumwa siku zote. Sasa tunaishi lakini katika ulimwengu tunaonekana vizuri. Wengine wanasemekana ya kwamba fulani, wenyewe wanapoelezea wanasema wasiookoka huwa tunaonaga wakiwa uchi kabisa, tunaona vizuri bwana. Sasa wewe unatembea na nguo zako, ndio umepiga nguo zako smart, kiatu, kila kitu unatembea, lakini katika ulimwengu huko uchi, wewe una habari, wanakuona unatembea uchi tu na wewe hujui. Wakiambiwa waeleze habari zako, sasa huyu achana na huyu, sasa huyu nani mnatuletea? Kujulikana, ili uweze kuwa na ushindi, kwa sababu life is spiritual. Maisha ni katika roho, na lazima tuweze kupenya katika roho, tuweze kufaulu katika uasili. Amen. So hii si ya watu wengine ya kwamba si optional, ni jambo la kweli kama unataka kuishi maisha furaha katika wokovu. Unajua wakati mwingine tunaishi katika wokovu wa shida shida tu, hatuna furaha. Tumsifu Bwana, watu mikono mizito. Twende kwa ibada, sijisikii. Twende maombi, mimi nasikia kulala. Ni kwa sababu umelemewa, yani umeoka kawaida, hujulikani, wewe huna bidii yote. Uweze kuvaa silaha ili uweze kutawala, badala yake unatawaliwa, which is very bad. Sasa tunaendelea kusoma, tuone pale tu verse 17. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Tuko pamoja? Matendo ya Mitume 19:17. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa wapi? Kwa sauti wapi? Efeso. Hofu ikawaingia wote na jina la Bwana likatukuzwa, kwa sababu ya mtumishi wa Mungu anayejulikana. Hofu imeshuka. Je, hofu ya Mungu inaweza kushuka hapa kwa sababu ya kanisa la KAG Tausa? These guys ambao hawapendi mchezo, wako so deep in God, mpaka wakiwa mahali hofu ya Mungu inatanda. Tukiweka mkutano pale, panasikika kiwingu cha utukufu cha kawaida, yani kisicho cha kawaida, because these guys wako deep na Mungu, wanatembea na Mungu, wana ushindi, si watu wa kawaida. Wakifika eneo fulani, pepo linawatambua, linayeyuka lenyewe, kama vile yule bwana aliyekuwa makaburini alipomwona Yesu tu walianza kujisema wao wenyewe, maana wanamtambua. Sasa tunaendelea kusema hofu ikawaingia wote. Natamani ya kwamba Tausa hii mahali popote tutakapofika, hofu itande hilo eneo. Yes, kwa sababu ni watu wako deep na Mungu, na ndio maana tunahimiza kanisa hili tusiwe tu kawaida, bali tuwe ni watu walioingia ndani ya Mungu, ijulikane ya kwamba hili halinyamazishwi. Amen. Kama ufalme wa kuzimu mbinu yao ni kunyamazisha makanisa, tukatae hili lisinyamazishwe. Mojawapo ya mbinu ambao wanasema wanataka ulimwengu uingie kanisani na kanisa liingie ulimwenguni. And that is what is happening today. Ya kwamba kanisa linakaa kidunia, alafu ulimwengu nao pia unakaa kikanisa. Kwa hiyo ukitembea kila mmoja ni Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wakisimama wanasiasa, wanaokoka, wasiookoka, hilo ndio salamu tu. Wanasalimia kama zile salamu zingine tu, yani ni kama mchezo. Amesimama tu kiongozi anahutubia, asalamu alaikum, akimaliza Wakristo Bwana asifiwe, na wale wengine tumsifu Yesu Kristo, na wale, yani inakuwa tu ni mchezo tu, ni kama tu haina heshima tena hiyo, inakuwa tu jambo la kawaida. Unaona? Lakini sasa kanisa likisimama mahali pake, hilo jina linapata kuheshimika, ya kwamba sio jina hivi hivi, ni jina ambalo lina wenyewe na Linatumikaga na wenyewe. Unaona kuna wale waliolirukia kulitumia na walishughulikiwa. Kwa hiyo sasa hili jina halifai mchezo namna hiyo. Hofu ya Mungu iweze kutawala. Na wengi wa wale, verse 13, verse 18, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama. Tusome pamoja pale verse 18. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Si wametubu hapo, wanamkubali Yesu. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya nini? Ya uganga, wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Vipi? Kwa njia ya ufalme wa giza kuthibitiwa. Eneo hilo lilikuwa limetawaliwa na waganga, ulimetawala. Lakini kina Paul walipoingia na injili ya Kristo yenye nguvu na uwezo, na watu wakaanza kuokoka na vilinge ama makambi ya kichawi na madhabahu ya kichawi yakawa yanaharibiwa, na waganga wakawa hawana namna isipokuwa kujisalimisha kwa Yesu. Uganga ukaanza kuisha nguvu, uchawi ukaporomoka, madhabahu ya kuzimu yakaporomoka, wachawi hawana jinsi, na waganga wakaanza kusarenda. Kila mmoja akasema, haya, na mimi nina matunguri yangu nimeleta, na mtaka Yesu. Kikaumana pale, hakukuwa na amani. Hivyo ndivyo Mkristo akiingia mahali, ile nguvu ya Mungu inatesa lile eneo mpaka watu wanasema tunachomeka hapa, lazima tuweze kujisalimisha. Haleluya! Kwa hiyo inatutia moyo aina ya Mkristo ambao unastahili kuwepo. Je, unajulikana? Je, nikiingia eneo fulani nitakuwa noticed? Nitatambulikana kweli? Wanaoabudu pale wanajua pameingia mtu hapa. Nikienda kukodisha kwenye nyumba ambayo rumu iliyofuata kuna mganga, je, atawahi nitambua hata siku moja? Tutawahi vurugana hata siku moja? Ama tutakaa kwa amani na salama? Tukisema tuna encourage cohesion, kushikamana kwa pamoja. Mtu ni mganga anavingirisha matunguri yake usiku, na wewe hapa una Bwana, katika jina la Yesu ninapolala Bwana unilinde. Wewe unalinda, wewe unasema Bwana Yesu, na yule anavingirisha vitu vyake, alafu asubuhi mko sawa tu. Amka salama, amani, amani, amani. Yaani mko vizuri tu. Hakuna anayetambua jamani, hii ana tatizo. Unastahili ukiingia pale tu, presence yako tu pale tayari umetambulikana na mambo yanavurugika, anaanza kupambana na wewe, kwa sababu njia ya wewe kujulikana ni reaction ya adui. Haleluya. Ukiona reaction ya adui ujue hapo umetambulikana, lakini ukiona adui hana shughuli na wewe, amesha wacha apite huko. Kwa hiyo sasa ndio tunaambiwa kwamba ujulikane. Je, unajulikana? These demons were testifying. Ushuhuda wa Paulo unatolewa mpaka na mapepo. Wanasema Paulo tunamjua. Yaani unajulikana mpaka the demons can testify on your behalf. Hauhitaji kwenda kushuhudia mtu na kusema nimeokoka. Watu wanasema yai, wanasema nimeokoka kweli, serious? Haulizi pastor wetu. Yaani unataka wokovu wako watu wafanye kuuliza. Lakini pasipo kushinda ukijitetea, kamuulize fulani nimeokoka serious, kamuulize mamangu, kamuulize, hakuna cha kuuliza. Wewe ukiingia tu tayari anga ile uwepo umebeba. Ukiingia tu pale, yani umeshafika pale na mizigo yako, umeonyeshwa nyumba ni hapa. Umeingia pale, ile uwepo umeingia nayo, aliye next anaabudu miungu mingine, anaanza kusikia jamani, hapa kaliki. Na mimi napenda giza, mbona ninaangaziwa hivi na sipe? Unajua Biblia inasema kwamba walio na matendo ya giza hawapendi yamulikiwe. Kwa hiyo sasa umefika pale, nuru inang'aa, anajisikia vibaya. Wewe umeshawahi kwenda kwenye mkutano ya usiku? Mkutano ya usiku zile ambazo zinatumia pressure lamp ama taa zinginezo. Unajua stima bulb ikiwekwa pale huwezi hamisha, lakini kaa vizuri katika mikutano ambayo inatumia pressure lamps. Sasa imekaa hapo, kuna vijana, kuna watu wamejibanzabanza hapo nyuma ya ukuta gizani gizani. Ukitaka kuwa na shida, ibebe hiyo pressure lamp utembee nayo hapo, utakuta watu wapo wanajificha, hawataki na wanaweza kukutakana sana, wanapenda kukaa gizani. In fact, ukitaka utukane rais, mulika mtu tochi hivi. Nani mjinga hivyo?
Mara moja, yani inakera ile taa. Nani yule anatumika mpumbavu hivi? Ukija kujua, ai ni pastor. Ah, ni pastor kumbe. Umejuta kwa sababu ulikuwa umekaa comfortable kwenye giza lako na mambo yako, alafu ghafla umemulikwa. Muliko. Sasa ndivyo inavyotokea, wewe unajulikana ya kwamba unabebana na nuru. The presence of God is with you. Ukiingia tu pale, tayari aliye next anajua pameingia mtu hapa ambaye tutapatana. Sasa unapata siasa siasa pale, mara nini uchokozi, mara nini, unajua si wewe, ni hawa wajamaa ulionao. Kinachokusumbua ni hawa wajamaa hawapatani na nguvu niliyokuja nayo. Kwa hiyo unasema unatulia, hapana kuondoka. Unatulia, unasema sasa tutaona aliye mkuu nani. We papara papara, unatulia katika Bwana. Unampata kesho amefunga virago ameondoka, kwa sababu tayari kawaida giza ndio huondoka likaacha nuru. Amen. Mimi nilikueleza lipofika tu katika ile eneo tu tayari ni siku ya kwanza na ya pili wakajitokeza wenyewe. Na mimi nikapambana tu mpaka wakatulia. Akasema mimi hapa sio kuondoka, nimefika. Na maandiko ameniambia mimi hakuna yeyote atakayesimama mbele yangu, hakuna. Likishaniambia hakuna basi. Kwa hiyo mimi nakanyaga na nguvu zote, tena nimepewa kiburi kweli na Mungu. Akaniambia mahali nyayo zangu zinakanyaga ni kwa nani? Ni kwangu. Kwa hiyo mimi nakanyaga na nazuia. Unanitazama tu yani ndio hivyo. Ni uende. Nimekanyaga unaenda wewe. Hi, this is not fair. Enda kuimba is not fair, enda kuimba ikitokomea huko. It's not fair, it's not fair. Nenda ukiimba hivyo mpaka utokomee. Utaniacha hapo hapo. Bana unaondoka. Mbona umehama dada? Hai, nimefika tu siwezi kulala. Nimefika siwezi kulala. Huwezi kulala vipi? Utatembelewa, ukitembelewa unaketi, unasema ni nini sasa hapa? Nimefika kwa jina la Yesu. Mimi niliketi. Nikamwambia, oh, ndio hivi mnajitokeza. Sawa, twende kazi. Yaani mimi niko katika maombi, niko usingizini na jamaa anakuja ananiambia hiyo kuomba unaomba sio msaada, sio dawa. Oh, nikamwambia hili jina la Yesu basi ndio lenyewe. Hapo kuja kuamka katika physical nimeketi ndio huko popo imekazana hapo, nikasema ehe, we ruka tu, zunguka tu. Na nikaendelea kuomba mpaka katoweka. Na hawajakuja tena. Ni ile kuja kuchungulia tu, lakini ndio niko hapo. Ni kama unakuja kwa jamani, bado uko hapo hapo. Usiondoka. Ah, nilikuja kabisa. Nitaondoka kwa raha zangu. Nilikanyaga. Popote nyayo zangu zitakanyaga ni kwangu. Kwa hiyo kutoka nimeka mguu utakuwa unauona hapo hapo. Ninauondoa nikipenda, lakini nikanyaga, utakuwa unauchungulia bado uko pale pale. Hajaondoa mguu. Amepewa hivyo na babake. Mahali popote zitakapo kanyaga nyayo zenu ni kwa nani? Ni kwenu. Kanyaga na uzuie pale pale. Basi watatapa. Lakini wewe unatishiwa kidogo, mguu wako unatetemeka, unaondoa mguu. Siondoe mguu. Haleluya. Sasa inasema kwamba wale watu wakaungama wakadhihirisha maneno. Verse 19, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao. Waganga hao, watu wanaofanya uganga wanakuwaga na vitabu. Waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, tena very expensive vitabu hivi, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake hivyo vitabu. Wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Baada ya kuchoma uchawi hivyo, sasa neno la Mungu linatamba kwa nguvu. And that is what we want to do here. Mnapoona kwamba tunakazana na mikutano, lengo letu ni kwamba kudhibiti hili eneo kwa jina la Yesu. Ya kwamba kama limeachiliwa sana, uchawi ndio umekithiri. Ukiona upinzani wa injili namna hiyo, ni kwa sababu walioteka hapa wanakataa. Unakuta mtu kabisa anaongea na kijana wa mshirika. Nimesikia mmoja hapa anamwambia kwamba hamtafanikiwa hata mkifanya mikutano. Nikasema hiyo sauti ni ya ng'ambo ile ingine. Na haijaanza kusikika leo, ilisikika kuta za Yerusalemu zikifanya nini? Zikijengwa. Wametoka Babeli wameenda kujenga ukuta, wanakuja, hizi kuta mnajenga hata mbweha haitaangusha. Na hawakuacha kujenga. Unanielewa eh? Sasa ni vyema upate kuelewa. Unajua hii hatua ambayo tumechukua pale, uwe makini nayo. Ukishaweka mguu namna hiyo, Yesu anasema mtu yote ameanza kulima asiangalie, akiangalia nyuma hafai kwenye ufalme. Kwa hiyo tumeamua kuingia, na waambieni tuingieni kabisa.
Na wengine hapa, mwingine na mwingine yuko hapa tu atapeleka ripoti. Maana palikuwepo na Judas, unajua, katikati yao, ambayo yale yanayoongewa anaenda anapelekea adui. Ndivyo Judas alifanya. So si jambo la kigeni. Yuko lakini insider yuko hapo miongoni mwa wanafunzi. Akimaliza sawa, anawasiliana kule, nitafanya nini? Nitamsaliti. Sawa, mimi hakuna shida, tutakutana pale, nitamsaliti kwa busu, alafu mtamuona. Na huyu ni mwanafunzi wake. So si tatizo kwamba unaweza kuwa kwa miongoni na hata yule aliyesema hivyo unakwenda kumpelekea. Pastor, nimesikia akisema vile vile ulikuwa unasema. Sasa unafikiri kweli atafanikiwa? Anateta tu bana. Ndio, wewe hujaanza leo. Yaani elewa ni ufalme wa aina gani tulionao. Ilianza kupingwa wakati wa kuta zikijengwa, na sasa ikipingwa hata sasa na hata walio karibu. Tena Biblia inasema kwamba wengine walipoona kuta zinajengwa wakajitolea, tunaomba tuje tujenge pamoja na nyinyi. Ni vile hatuko kwenye hiyo text leo hii. Lakini wakasema tunataka tuje tujenge na nyinyi pamoja. Alafu wale Waisraeli wakakataa, wakasema hapana, hamtajenga na sisi. Lengo lao halikuwa kujenga. Lengo lao ni muje tuwe pamoja ili kwamba sasa muweze kutuharibia kwa urahisi. Yaani uingie ndani pale, wewe ni mwizi, ujifanye mshirika ili wewe ndio unawafungulia wezi wenzako, wao wanafaulu kuiba kwa urahisi. Kwa hiyo unafanya kazi na mtu umemwajiri lakini hayuko upande wako. Unaelewa eh? Unafanya kazi na mtu lakini uko upande wake ni msaliti. Anataka kuwa karibu na wewe ili umpeleke mpaka rumu yako, kila kitu aelewe vizuri. Akishaelewa sasa anapeleka ripoti, najua yule bwana nimemweka hapa, amenipeleka mpaka chumbani mwake, najua nimejua kila kitu. Akija kuondoka tu hivi anapeleka ripoti yote, unaona adui akija direct mpaka chini ya kitanda chako, unashindwa adui alijuaje hizi pesa huwa anaweka pale. Kumbe kuna mtu aliyejiweka karibu kabisa, ukamwamini, na huwa wa aina hiyo wao wanakuwa marafiki kabisa, mpaka unamwamini kabisa, unamwamini, anaweka uaminifu, unaona mtu mzuri huyu, mpaka ile fedha unamwachia free. Nasema hakuna shida, ukitaka kwenda kuingia tu ndio uchukue, haina shida. Umemwamini, anasema anajua uisha mweka hapa. Sasa wakati kama kuna eneo zinazooshwa huko, kuna silaha zako pale upendi zijulikane, huyo umemruhusu ingia mpaka chumbani pale, pale naeka bunduki, siruhusu mtu mwingine kuingia hapo, ni wewe tu nimeruhusu. Hapo ndio naekaga bunduki. Ah, sawa. Ana clean, nasema nimejua mpaka pale silaha huwekwa. Siku ataka kuja kutoka kueleza habari, adui ana mashi tu, anaingia mpaka moja kwa moja mpaka kwenye ile kabati unaweka, anafungua mwenyewe na anachukua. Unajiuliza alijuaje mali inaweka? Because there is an insider ambaye yuko hapo, ambaye naye mko pamoja naye katika ufalme, lakini hana lengo ya kwenda mnakokwenda nyinyi. Unanielewa jamani? Judas Iskariote hakuwa na haja ya toba. Maana pale anaposema kwamba nimesaliti damu isiyo na hatia, angerudi kwa Yesu amwambie Bwana unisamehe. Hakuwa na hilo. Yeye alisema na ikae mimi nimeenda nikapasukia huko mbele. Kwa hiyo tunaendelea na shughuli ile. Na ile shughuli ni ya kiroho jamani. Hatufanyi kidini pale ya kwamba ni kawaida kanisa za Kipentekoste zinafunga vyombo, zinapiga kelele, zinaimba alafu zinarudi. Ni shughuli ya kiroho na kuna mahali tunalenga. Hatuhubiri tu, lakini tunataka kutamalaki eneo kwa ajili ya Kristo Yesu. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo tukiwa pale ndio unaelewa tunaposema tuingie katika maombi kwa ajili ya mkutano, unaelewa ni kwa nini tunafanya. Ya kwamba tunataka pale mahali kupageuza. Eneo hili sio wanadamu tu, eneo lenyewe tukishalishika hawa wanadamu wanaachilia wenyewe. Kwa sababu walikuwa wamefanya kushikwa tu. Walikuwa wamefanya kushikwa. Kuna crane zingine nilikuwa nasikia zinatumia magnet badala ile hooks kuchukua container, zingine zilikuwa zinatumia magnet. Inashika container kwa magnet namna hii inatumia umeme. Sasa tatizo ni kwamba umeme ukienda saa hiyo, hiyo magnet iachilie. Hiyo container inaanza inadondoka. Sasa ndivyo ilivyo wakati ambapo Umeme gushi ule wa ulimwengu wa giza umenasa hawa watu hivyo. Sisi tunaingia katika roho tunaukata. Tukikata wale wote walikuwa wameshikilia wanadondoka wenyewe, tunajichukulia tunaingiza katika ufalme wa Mungu. Ndio maana hapo tumeambiwa kwamba Paulo yeye alikuwa akifanya nini? Anaingia ndani ya sinagogi akinena kwa ushujaa mambo kwa muda wa miezi mitatu, akiwahojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lengo letu ni kuwavuta wanaume wa eneo hili kwa ufalme wa Mungu, wanawake kwa ufalme wa Mungu. Na wale wanaotamalaki wanaendeleza, wana vitabu, wanatumia hizo. Unaona kwamba wale ambao tunaambiwa kwamba nimalizie na kuelezea mambo ya vitabu, tulizane huwa vimeandikwa nini hivi vitabu. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, hivyo. Vitabu hivi waganga wanaandika nini? Yuko mmoja alikuwa anaelezea kwamba vitabu vile wanaandika hali za watu, historia za watu, they can refer, they can know background yako imekuwepo. Yuko mmoja alikuwa anaelezea aliyehusika katika huko, anasema ya kwamba ili aweze kukushambulia anaingia katika vitabu, atafute background yako, atafute past yako vile imekuwa. Yaani wao wana matukio yako, alafu wakiona nyuma yako vile kumekuwa, wanachukua moja hiyo. Unajua Biblia inasema tuweke mbali kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi, ili tuweze kumwona Mungu, si ndio? Sasa shetani naye dhambi inayokuzinga kwa upesi ndio anaileta. Amejuaje? Ana hali ya kujua nyuma yako vile imekuwa. Kwa hivyo anakufuataga na hiyo, anakuinda na hiyo. Anajua huyu mara kwa mara huanguka na hii, huanguka na hiyo, ndio nitatumia. Nikitaka kumnasa zaidi, anaingia kwenye vitabu akajua, alijua hii ilimtatizaga. Kwa hiyo hii ndio ninaokota, hii nikimtega naye nampata kwa urahisi. Anajua huyu ni mzee alikuwa mlevi, huyu mama alikuwa anapenda pombe sana. Ndio background yake, ndio past yake ilivyokuwa. Na hata kuokoka ame struggle sana kuacha yani kuacha ulevi. Nikitaka kumuwahi rahisi, kwanza ninamtime saa ile haombi, kwanza nimlegeze kwanza asizingatie ushirika, asiwe mtu wa maombi, awe hafifu, alafu ninamnukishia ile pombe, niyo naileta haraka zaidi. Nikileta anajipata tu, kwa sababu nguvu ya kupinga hiyo hakuna. Spiritually yuko down, kiroho hayuko, kanisani hajisikii kwenda, ndio hata kwenda kwa ibada ametembelewa na mtu mwenye pombe, ndio hiyo inanuka. Yuko hapo, ai, mnaleta vitu vingine hapa na mnajua watu wengine tulitoka hapo. Tumeokoka, ni Mungu tu atusaidie. Msiletee vitu vingi, mtanitia kwa shida. Alafu jamaa ametumwa akamwambia na kuwekea mamake nani? Ai we, na kuwekea. Ai, lakini wewe ai, utanitia kwa shida bwana. Tayari. Dhambi inayokuzinga kwa upesi ndio shetani aje nayo, anajua past yako, wachawi wanajua past yako. Ndio hivyo vitabu, historia za watu wanazo hizo, ndio wanaroga, unasikia wana vitabu. Hiyo ndio baadhi ya mambo vinaandikwa kwenye vitabu, they go and refer. Wakitaka huyu mtu kuweza kumtega, wanajua ile dhambi ambayo ina, the Bible talks about dhambi ikuzingaye kwa upesi. Kama mamangu Paris, ulikuwa mpiga watu wewe. Ulikuwa unapiga watu na hasira, ulikuwa unapiga watu mpaka unawauma. Yesu akaja akakuokoa. Anajua huyu mama amekuwa na historia hii, na hii ndio hanyu, usharati hayuko, uzinzi hayuko, lakini hasira. Sema ngoja, sababisha kitu hivi hivi serious kitakachomkera, kimwamshe yule mtu wa ndani, yule aliyelala. Kimwamshe Paris wa zamani. Alafu kinatokeza kitu hapo kinakukera kabisa. Pepo ilikuwa pale linakuchochea, uma, piga, shika. Anakamata, unapiga, unabuga, unauma. Niliokoka lakini umenichokoza. Nimeokoka lakini umenikujia vibaya. Umekuja kwenye laini mbaya.
Halafu pale mwanya unapatikana, ingieni wa jamaa mara moja. Walijuaje? They can trace. Hiyo ni shughuli ya wale wa jamaa. So ndio maana tumeonywa tuwe makini kwa dhambi zinazo, kwa sababu wanaozisababisha tuzifanye wanajua ni ipi dhambi kuzingae kwa upesi. Kama hujawahi kuwa mlevi, shetani hatakuja na ulevi. Lakini kama ulikuwa kahaba kwa mfano, tena ile tajika, ataleta hiyo hamu hiyo. Hiyo ndio anakuja nayo. Unajipata tu, ai, niliokoka lakini ai. Na analeta mtu kabisa, unajisi ai, sasa hii pesa nitaiachilia jamani, na vile niko hali ngumu. Ulikuwa umezoea kujiuza, unapata pesa, unajifanyia mambo. Kana kisha amevuruga, kwa sababu saa hiyo kwanza maisha yako ya kiroho yamefifia fifia. Kwanza mpaka akumalize nguvu kabisa. Sasa kuomba huombi huko hivi hivi, then he comes to attack. Kwa hiyo kwanza anafunga finances zako, anafunga funga, kama umeolewa mume wako anaishiwa, vitu vimekaa vibaya, alafu anakukumbusha enzi zile singepata shida hivi, just one man na nimelipa nyumba, just one man na nimelipa nyumba. Alafu anatokea sasa, anamleta kabisa na umedaiwa, alafu anakuja tu hapo, unajipata sasa hapa yamenifika hapa, Bwana kwa ni fair bwana, alafu mguu unaingia Bwana kwa confirm bwana, alafu ndani, alafu unaanza kutekeleza ile hitaji lako, unaenda kulipa, alafu shetani anakuondokea, anaenda kushtaki, anasema sasa Mungu anasemaga ni wako huyu, angalia angalia, unabaki hapo, Mungu nimefanyaje? Dhambi ikuzingae kwa upesi. Inaangaliwa, kila mmoja anaangaliwa. Nilikwambia kwamba mbuzi wakitaka kuingia kwenye shamba wanazunguka tu hivyo, wanaangalia ni wapi pameshuka hivi, hapo ndio inapandia. Pale pameshika juu sana, mbuzi ashughuliki, anaangalia ni wapi kana kashimo, anajaribu kujipenyeza hapo. Pale panakaa pako wazi, pale panakaa rahisi kuingilia. Weak points zako ndio adui inaangalia. Kwa hiyo nao wachawi wanasaidiana hiyo kwa njia hiyo kuangalia huyu mtu ndo aje kuokoka, alikuwaje hapo mwanzoni. Kwa hiyo unaletewa yale, unatumbukia hapo, ndio unabaki tu hii kitu. Saa yote najikuta nimeingia tena, mimi nimeokoka kweli, niliokoka na hii kitu ilinisumbua sana na inanisumbua, najipate tena nimetukana mtu, najipate tena nimedanganya. Ni kwa sababu historia yako inakuwa test, alafu inakuwa namna hiyo. Sasa juu ya kujulikana hiyo yote, tunamshika huyu Bwana tuliye naye, tunatembea na huyu Mungu kisawasawa, alafu ufalme wa giza hautakuwa na nguvu kwetu. Dawa ya pekee ya kushinda wachawi, ya kushinda hizo historia, ya kushinda mambo yote ni kuzama katika Yesu kabisa na kufunikwa na damu ya Yesu, hivi kwamba hata adui anapokuja na mahistoria zake hakupati. Unamwambia ndio, nilikuwa hivyo, lakini nilioshwa, mimi ni wa Yesu sasa. Hilo vazi alinihusu, vaa wewe. Bana kuonyesha mavazi yako cheki na si mbaya sana, hata unaiacha hata ni mpya tu. Na una Na kweli singetumia tumia. Achana nayo. Wewe unaonyesha vitu na bado ni mpya mpya. Tayari anaanza kuonyesha kwamba unatumia matumizi mabaya. Tumia mpaka ichakae. Mwambie hainihusu, nimepewa vazi jipya la utukufu. Hiyo ya kuzimu hata kama ni mpya hainihusu, itaniangamiza hiyo. Itaniangamiza hiyo. Umekuwa na hitaji, unaomba Mungu wako usiku moja, ya pili, ya tatu hujapata jibu. Anakuja na kukumbusha, ungesumbuka hii, ungefanya ile njia yetu, unapata hiyo hitaji haraka. Usisikize huyo, mwambie sawa, na njia zenu za haraka nendeni, mimi nimeshamjua Mungu atakayenipa uzima wa milele. Ukikumbushwa mwambie kule uendako ndio kubaya. Mwambie, someone said kwamba shetani akikumbusha utamu alionao, mkumbushe ile shida inamngojea. Kwa hiyo wananikumbusha utamu wa ulimwengu, na mimi ninakumbusha ile jehanamu inakungoja. Wewe utamu kula wewe. Haleluya. Wewe utamu kula wewe ukingoja uchungu mbele huko. Matapeli wamekuja kwenye line moja ya kwenye group, kwenye WhatsApp group moja, anasema ya kwamba kuna shirika fulani linapatia watu pesa mpaka anakutumia na ujumbe wa M-Pesa ya kwamba angalia mwenzako alipata 55,000 hizo alipata 65. Je, wewe umeshawahi kujaribu?
Nyinyi hamjapata hizo? Nikamreply nikamwambia endelea kufaidi wewe, kama ulipata endelea kufaidi. Una haja na mimi nini? Wewe si watu wanapata. Una haja na kwa nini una haja mimi kuniambia kama nishawahi? Wewe kama ulipata endelea kufaidi. Unaelewa bwana? Kwa hiyo sasa shetani anakuambia kwamba njoo huku nako pia njoo. Kula wewe tamu hiyo. Si tamu hiyo kwako, kula tamu hiyo, niache na uchungu wangu. Njia hiyo pana inapitika kwa urahisi, pita wewe. Na njia inakoelekea kwenye inakuelekea kwenye maangamizi. Niache na njia yangu, nitacheka mwisho, wewe utalia baadaye. Siku tunafika mwisho, mimi ndo nitakuwa nacheka, wewe utakuwa unaumizwa. Unaona safari ya tajiri na Lazaro, unakumbuka? Tajiri Lazaro ameishi pale aki vidonda na jiko, yani yuko shida pale, anakula makombo yanaanguka kwenye meza, mtu wa shida kabisa. Na tajiri anajisikia vizuri wakati mifupa amekula kula na vinyama vinyama bakia vinaanguka hapo. Anamwona Lazaro akula kwenye makula tu, wewe mtu ambaye hujasoma, wewe una bidii, sisi wengine tumesoma, mtaishi maskini hivyo. Lazaro yuko pale tu, mtaishi kwa watumwa, kuleni uchafu huo, sisi wenyewe tumefaidi, tunakula vinono. Baada ya hapo, kumbe Lazaro anaishi katika umaskini, lakini akimjua Mungu, na huyo ameishi mchoyo. Wanafika pale mambo yanabadilika. So unaona Lazaro akasema sawa, nakula makombo, lakini mwisho tutakaa mezani, wewe utakuwa si kwa makombo, ni kwa moto hasa. And you see at the end tajiri ndo anakuja kulala, kumuomba, kubeg. Anasema Abraham, na kuomba umtume Lazaro achumvi kidole chake kwa maji aje aburudishe ulimi wangu. Mhubiri mmoja akasema kulikuwa na maskini mkubwa kwa huyu tajiri mpaka hata kwa maji ya kunywa, hata sio kwa glasi itakayoletwa na kidole hivi, sijui kama kitafika. Ukichomvi alafu kile hata kikipita kwenye moto zitakuwa imesha evaporate, yakifika kwa mdomo ni hali mbaya. Kwa hivyo wapendwa, katika ulimwengu wa roho kuna vile tunastahili kujulikana. Tujulikane kwa namna ya kuogopewa, kwa namna ya kuwa threat katika ulimwengu wa giza, ili tuweze kufaulu. Hapa Tausa, eneo hili lazima tujulikane katika ulimwengu wa roho kwamba hili kanisa likiingia kwa maombi tuko kwa shida. Ndio linaleta mkutano hapa, tumekwisha. Hapa ndio tunaleta mkutano, wanakuja na sisi wao wanavurugana na sisi hapo. Na sisi kuona hii uwepo ya Mungu inatutatiza. Tukiingia kwa maombi hivi, wanasema hili kanisa tunalijua, ama huyu mpendwa kibinafsi. Sasa hapo tunakuja tunaanza kwa mtu binafsi, unajulikanaje? Unajulikanaje? So si mambo tu ya kukua na kutulia kanisani, ni mambo ya kujulikana kwamba wewe uko na impact that even the demons can testify about you. Anasema huyu si wa kuchezea, huyu si wa kuchezea. Kama kuna mchawi anaishi pale karibu, anasema kama amekuja kuishi hapo, wewe kusanya virago toka hapo, maana sisi ndo tutaumia. Amen. Kama umekuja kukodisha pale, wanaambiana ni huyu ni Geoffrey anakuja hapa, hata msing'ang'ane naye, mtachomeka hapa na mtatiwa hasara, vitu vingi vitaungua. Nyanyukeni na mapema, ameni. Ghafla unaona tu tunaingia na jirani moja naye na amesimamisha gari nje, naye anaondoka. No, kwa hapa, kwani ninaingia nawe unaondoka? Kwani nimekufukuza? Hata nilikuwa nihame. Unajua nimekufukuza ndio, kwa sababu nguvu iliyokuja nayo haupatani nayo. Hapana, unaingia tu na kutoka. Unarudi kwa landlord, mzee nimekuja lakini naona kesho nitaondoka. Nini? Huko kwako silali, huko kwako silali bwana. Kwako silali bwana, anaondoka kesho. Mganga anapiga makofi anasema, hauwezani na mimi. Ali ndani yako ndio mkubwa. Tusimame jamani. Tusaidie hapo, tumsifu, tumwabudu Bwana ili tuingie katika maombi na umwambie Mungu, nataka nijulikane kwako, nataka univike nguvu, nataka nitembee na wewe, nataka nitembee na wewe, nataka nikuone katika maisha yangu, nataka nikuone katika maisha yangu.